Umekaa miaka mingapi gerezani?
Nimekaa miaka 4.
Miaka 4.
Kule nilipelekwa kwa kesi ya tuhuma za mauaji aliyokuwa mume wangu, kilichotokea mwaka 2020.
HARD TALK with Mwasha. We talk it hard, really hard. Mshukuru Mungu kwa maisha ulionayo leo. Mshukuru Mungu pale ambapo unapumua na kila kitu kiko sawa. Mshukuru Mungu kwa wale wanaokupigia simu na kukukumbuka na kukutakia siku njema. Mshukuru Mungu kama umebarikiwa kuwa na watoto ambao wanaishi, ukitembea unawaona. Mshukuru Mungu kwa pumzi unayopumua. Mshukuru Mungu kwa chakula unachokula, hata ile test, uwezo wa kutest kwamba kuna chumvi na sukari, uwezo wa kuona rangi kwamba hii ni nyekundu na nyeusi. Mshukuru Mungu kwa sababu huwezi kujua kesho yako itakuwaje. Maisha ni kupanda na kushuka. Leo unaweza ukalala uko salama kabisa, kesho ukaamka tofauti. Leo unaweza ukalala uko nyumbani kwako na mumeo na watoto, kesho ukaamkia sio tu kufa, kwa sababu mwingine unaweza kawaza ukafikiria ni kifo, lakini ukaamkia sehemu nyingine ukajikuta hauko nyumbani tena, bali uko jela. Umefikaje fikaje? Hayo ni mapenzi ya Mungu tunaweza tukasema, au maisha yanakuwa hivyo. Kwa hiyo ukiambiwa mshukuru Mungu, mshukuru tu Mungu, kwa sababu huwezi kujua kinachokwenda kukutokea kesho. Ombi langu ni kwamba yasikukute yaliyomkuta dada Rachel. Ninaomba Mungu yasinikute mimi, yasikukute wewe unayetutazama. This is HARD TALK with Lilian Mwasha. Tunaongea mambo mazito yanayokumba jamii na watu, lakini katika haya mambo mazito unamuona Mungu kwa ukubwa. Ngoja ninywe maji and I will be right back. HARD TALK with Mwasha. We talk it hard, really hard. Welcome to HARD TALK with Lilian Mwasha, kipindi chako pendwa kabisa kinachokujia kwako kupitia familia yangu kubwa ya Global TV, lakini vile vile unaweza ukakiangalia kupitia Lilian Mwasha TV. Mambo ni mazuri kabisa, unajifunza kila itwapo leo, kuna kitu unajifunza. Leo niko na naweza nikasema ni mdogo wangu anaitwa Rachel. Ana mengi ya kukuelezea kuhusiana na yale yaliyomkuta. Karibu ndani ya HARD TALK. Rachel, karibu.
Asante.
Za kwako?
Salama, habari za kazi?
Salama kabisa, nimefurahi kukuona kwa mara nyingine tena.
Mimi pia.
Mara ya mwisho Rachel tumekutana ilikuwa ni mwaka gani na ilikuwa ni wapi? Labda unaweza ukaelezea.
Mara mwisho tumekutana mwaka huu, ilikuwa ni gerezani.
Mwaka huu mwanzoni, sio?
Mwanzoni.
Ilikuwa mwezi wa tatu hapa, wa pili wa tatu.
Yeah.
Gerezani. Gereza lipi? Labda uelezee ilikuwaje, nilikukutaje na kwa nini leo tuko hapa, kwa nini umenitafuta? Karibu sana Rachel, kuna watu wanataka kusikia story yako.
Asante. Ulikuja kwenye gereza la wanawake Segerea, ambapo mimi nilikuwa pale kama mahabusu. Tunamshukuru Mungu, ulituletea zawadi ambazo zilikuwa za kitofauti na hizo ambazo tulikuwa tukiletewa kila siku. Mungu akubariki. Ukawa umenigusa sana, nikatamani siku nikitoka kule nikutafute. Namshukuru Mungu nimeweza kufika mahali hapa na kuonana na wewe.
Wow. Kwa nini ulinipigia? Kwa sababu nakumbuka ulivyotoka ukanipigia simu. Ni kitu gani kilikufanya unipigie simu? Na vile vile nataka kujua ukiwa gerezani ukikutana na mtu anakutembelea ambaye humjui unajisikiaje? Au hata kama unamjua, ile kupata tu mtu kukutembelea, kwa sababu gerezani umekaa muda kidogo. Umekaa miaka mingapi gerezani?
Nimekaa miaka 4.
Miaka 4.
Ndio.
Hebu niambie inakuwaje pale ambapo uliona ninakuja?
Yaani kimsingi kule mtu anapokuja kukutembelea kiukweli, haijalishi ni ndugu au sio ndugu, ile kumuona tu mtu kama anakuja anakukimbilia anakulilia ni jambo ambalo ni la kumshukuru Mungu sana, na huwa tunabarikiwa mno. Yaani watu wanapata faraja. Kuna wengine ambao hawana hata ndugu kabisa kuja kuwatembelea kule. Kwa hiyo anayeona mtu yote anakuja pale kumtia moyo, anamuona kama ndugu yake, kama ni mtu wa karibu zaidi. Kwa hata vile ambavyo tulivyokuona pale, kwa kweli wengi uliwagusa.
Yeah.
Na mimi nilipotoka nikatamani nije mahali hapa Nikuone ili at least nije niweze kushare na watu kile ambacho nimekipitia. Pengine mtu mwingine anaweza akajifunza kupitia mimi.
Nafurahi sana kwa kunitafuta Rachel, niliguswa sana pale ambapo ulinitafuta, na ni ombi langu kwamba kila mtu aliyoko jela Mungu aweze kumgusa kwa njia moja au nyingine aweze kutoka. Ulikuwa ndani kwa muda wa miaka 4. Nielezee, nataka kujua kitu ambacho kilikufanya ukaenda kule. Lakini kabla ya kitu kilichokufanya kwenda kule, pia nataka kujua story ya siku ya kwanza unaingia. Ulijua kwanza utaingia? Kama nilivyofungua na kusema unalala, hujui kwamba kesho utaamkia wapi. Kwa hiyo na uhakika kabisa siku moja kabla ya kuingia jela ulikuwa na maisha ya kawaida kabisa na watoto wako na kila kitu. And then ghafla kesho yake huamkii kwenye kitanda ulichokuwa unaamkia, bali unaamkia sehemu tofauti. Ilikuwaje?
Kule nilipelekwa kwa kesi ya tuhuma za mauaji aliyokuwa mume wangu, kilichotokea mwaka 2020. Kifo ambacho kilitokea kwenye mazingira ya ugomvi. Kimsingi alikuwa akilewa mara nyingi ananipiga. Kwa hiyo kuna siku ambayo alikuwa amenipiga, sasa ikatokea na mimi nimefanya kama kujinusuru hivi nikamsukuma. Nilipomsukuma alienda kuanguka, kaangukia kisogo. Kwa bahati mbaya akawa amepoteza maisha.
Ilikuwaje? Embu pole pole sana Rachel, lakini nataka uende taratibu.
Sana.
Pole mwanangu. Alikuwa anakupiga mara kwa mara, na ulivyokuwa unapigwa kuna watu walikuwa wanaona, watoto, kwa sababu najua mna watoto watano, sio?
Ndio. Ndio.
Mna watoto. Ulivyokuwa unapigwa watoto walikuwa wanaona, na ulivyokuwa unapigwa ulikuwa unakwenda kuripoti, kwa sababu tuna serikali ambayo inafanya vizuri sana katika kutetea haki za mwanamke. Kuna dawati la jinsia, kuna vitu kama hivyo, kuna polisi. Uliwahi kuripoti labda? Na kwa nini akupige?
Yaani nimesharipoti polisi mara moja, nikapelekwa dawati la jinsia. Tulipofika pale kwenye dawati, nikaona yani kwa upande wangu mimi nilikuwa nampenda sana mume wangu. Kwa hiyo nilipofika pale akaniambia kwamba sasa wachukue mimi ndo wanisikize kwamba wafanye maamuzi, kama ni kuachana tuachane. Lakini mimi nikamwambia naomba mtupe muda, mimi bado nampenda mume wangu, tutaenda kuzungumza kifamilia. Tukao tumelimaliza, lakini akasema kwamba ikija kutokea tena siku nyingine urudi. Sikuwa nimerudi. Kwa hiyo ikitokea hivyo nashirikisha ndugu zake wa karibu. Wanatusuluhisha hivyo, yanaisha, maisha yanaendelea. Lakini pia watoto hata wale ambao tulikuwa tunakaa nao nyumbani pale walikuwa wanashuhudia ugomvi mara nyingi tu.
Watoto wako wa damu sasa
Watoto wangu wa damu wengine walikuwa shuleni wanakaa boarding, lakini kuna wale wadogo wadogo ambao walikuwa pale nyumbani ndio walikuwa wanashuhudia mara kwa mara ugomvi.
anakupiga kwa kosa gani labda ulikuwa ukifanya mpaka anakuja kukupiga?
Ananipiga ndio. Yaani kosa naweza nikasema ni makosa madogo madogo ambayo hayaeleweki. Sometimes unaweza kumjibu kitu akaona kama vile wewe umemjibu kwa dharau, hivyo anaanza kupiga. Na katika kupiga alikuwa hataki kuingilia na watu, kwa sababu pale kulikuwa na vijana wengine wakubwa wakubwa na miaka 25, 26. Akawa mimi mkiona mama yenu nampiga hakuna mtu kusogea hapa. Mwanaume ni mimi hapa nyumbani, hakuna mtu mwingine yote. Kwa hiyo mkiona sisi tunagombana hapa, mwingie chumbani mfunge milango mlale, hamna kuingilia ugomvi.
Kwa hiyo alishawahi kukupiga mpaka akakujeruhi labda ukapoteza fahamu, au ilikuwa ni kipigo tu cha, unajua wanasemaga kofi la mpenzi haliumi. Unajua kuna ile unapigwa tu kidogo, au ulikuwa unapigwa mpaka?
Yaani mara nyingi alikuwa akinipiga natumia mkanda. Ni kama siku ambayo nimesema kwamba nimpeleka kituo cha polisi akaenda kalala polisi. Alikuwa amenipiga sana, nikatoka damu nyingi, nikatoka na majeraha. Lakini pia kuna siku alinipiga hadi nikazimia. Nimezimia kupelekwa hospitali, mimi nimeenda kuzindukia hospitali hata sijui kinachoendelea. Nasema bwana niko huku. Nimejikuta tu niko hospitali. Kwa hiyo ilikuwa ni mara kwa mara, lakini tunavumiliana zile kwamba afu mara nyingi sasa mimi nilikuwa ni msiri sana, nilikuwa sisemi hata kwa majirani, nikitoka tu nakuwa tu nipo kimya, sisemi. Salama salama hivyo. Sisemi kama jana nimepigwa, hata kama nina majeraha nitajitahidi nivae nguo ya kujificha nisionekane yale majeraha. Na mtu akiniuliza nitamficha, nitamwambia tu hapa nimejigonga, nimevilia damu, yani hivyo. Nilikuwa najitahidi sana kutunza siri za ndoa kwa sababu nilikuwa nampenda mume wangu.
Niambie siku ilivyokufika sasa. Kwanza ilikuwaje? Kwa sababu mwenzako alikuwa akinywa ndo anakupiga. Uliwahi kuwaza na wewe labda kunywa? Kuna tabia zozote zile ambazo alikubadilisha labda? Na ilikuwaje hiyo siku sasa ya nyinyi sasa kupigana?
Ya, mimi kama mimi nimeolewa, nilikuwa sijawahi kugusa pombe wala nilikuwa sijui harufu ya pombe. Lakini nilipoingia mule ndani akawa ananiambia kunywa hii inanishinda, kunywa hii, yani hivyo hivyo nikaanza kuonja onja. Baadaye nikaanza kupenda sasa na nikatamani kwamba na mimi ninywe ili nimfurahishe mwenzangu. Kwa hiyo nikajikuta nimeanza kunywa, nimeanza kunywa, nimeanza kunywa. Tukawa sometimes akiwa anakunywa yeye nyumbani, anatamani na mimi nijiunge na yeye ili asikie furaha. Na mimi nikawa naona nimfurahishe mwenzangu na mimi ninywe hivyo hivyo. Tukawa tunakunywa nyumbani, saa nyingine tunaenda bar, tunakunywa, tukienda tunaenda wote tunakunywa, tunarudi tunalala, yani hivyo. Sasa siku ya tukio yenyewe alikuwa pia amekunywa, amelewa.
Na wewe?
Mimi nilikuwa nimekunywa kiasi. Basi tukalala. Kiufupi tulipeana huduma zote za kimahusiano, za
Yani za kindoa, mlifanya mapenzi kama mke na mume.
Kindoa niseme. Yeah.
ndio. Baada ya hapo amestuka usiku akaanzisha tu ugomvi ambao hauna hata sababu. Ananiambia mimi jeuri, mimi na kiburi, yani bila kufafanua kwamba baba ipi.
Usiku wa saa ngapi ilikuwa? Saa 8, saa 7?
Usiku kwenye saa 8 9 hivi.
Kitu gani kilicho ili alikuwa ameota, alilala amelewa?
Kimsingi tulikuwa tumeelewa.
Wote wawili.
Mimi sio sana lakini kama ambavyo alikuwa yeye.
Sasa mmefanya mapenzi mke na mume, mkalala kawaida tu.
Ndio.
Okay. Alafu baadaye akakuamsha.
Usiku. Ndo kaanza kunigombeza hapo, mimi na jeuri, mimi na kiburi, mimi simsikilizi, lakini akasema kwamba
Rachel, subiri. Yani bado nataka kuelewa. Yani mtu amelala, najiuliza kama mimi nimelala na mume wangu, alafu ameamka akaniamsha wewe, akaanza kugomba. Sio kwamba kuna kitu labda ulifanya, labda kuna simu iliingia usiku ule, labda ni kitu gani kilitokea? Ni simu labda ilimuamsha? Ni kitu gani kilitokea cha kumfanya yeye aamke na pombe zake saa 9 baada ya kuwa mmeshafanya tendo la ndoa, kila kitu kiko salama, mmelala vizuri? Ni nini kilimfanya aamke na kuanza kukutuhumu kwa jambo?
yani hiyo ilikuwa ni kama mwendelezo, kwa sababu lawama alikuwa ashaanza kulaumu toka siku nyingi kwamba mimi simsikilizi.
Sawa.
Kuna jambo ambalo tulikuwa tunapishana, yani yeye anaona mwelekeo tofauti, mimi naona mwelekeo tofauti.
Sawa.
Ni kwa hilo lilikuwa linahusiana na mambo ya kiuchumi. Kule nyuma maisha yetu yalikuwa mazuri, ila kuna muda alikuja kuyumba hapa katikati. Yeye akawa anaona sasa ni kama vile imekwisha. Lakini mimi nikawa naona kama vile bado tuna nafasi nyingine ya kuendelea. Kwa hiyo tukawa tunavutana sasa. Yeye anaona hawezi, haiwezekani, mimi naona inawezekana. Kwa hiyo kuna vitu akawa ananishauri kwamba mara tuwatoe watoto kwenye shule za kulipia, tuwapeleke shule za serikali ili tupunguze gharama. Nikamwambia hiyo sio sababu, hatuwezi kupunguza gharama kwa kukimbia nini? Elimu kwa watoto, hiyo sio sababu. Tutafute namna ambayo ya kuongeza kipato ili tufanyeje? Tuweze kuendelea, watoto waendelee kusoma zile zile shule. Kwa vile tukawa tunavutana hivyo. Sasa pale msimamo wangu ule ndio ulikuwa unasababisha kuonekana kwamba mimi anasema nina kiburi, mimi hivi. Kwa siku akiwa na magumu tu anakumbuka kile kile. Pengine tungepunguza hichi, ungenisikiliza kupunguza hichi, tungekuwa labda tuna maisha yenye afadhali kidogo. Mimi nikawa nimesimamia pale pale, hapana, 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 hapana. Kwa hiyo siku alivyoshtuka tu hivyo, ananiambia wewe ndo hunisikilizi, mimi mpaka nakosa usingizi kwa sababu ya mambo ya kiuchumi hivi. Na nikaanza kupigwa pale. Na akaanza kunipiga.
Akakupiga. Ulikuwa umevaa nguo?
Nimevaa night dress. Akanipiga. Sasa nilipopiga namba nikastuka sasa, nikainuka. Nikajua labda ni masiara masiara tu vile kwa sababu labda mtu amelewa na nini. Niliposimama vile naye akainuka bado ananikimbilia mimi kuja kwangu. Da.
Hapo chumba mmefunga?
Ni chumbani tumefunga.
Watoto wako vyumbani, nyumbani ni nyumba?
Watoto wako vyumbani, ni usiku mnene hapo. Kwa hiyo nilichokifanya mimi ili kujihami, nilimsukuma kwa nguvu. Kumbe hakuwa amesimama ile strong.
Jesus.
Akaenda akaanguka, akaangukia kisogo.
Wewe ulivyomsukuma ukafanyaje? Ukarudi kulala au ulifanyaje?
Nilipomsukuma nikabaki nimekaa pembeni pale, nimekaa chini karibu na mlango. Sasa nikajua labda ameanguka tu ile. Mimi sasa nikaa naogopa kwamba akiinuka hapa itakuwaje. Sioni akiinuka, nikajua labda kwa sababu ya kilevi pengine amepitia nini usingizi. Sikuona kuinuka. Nimekaa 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 muda. Baadaye nikasema sijui kapita usingizi sijui vipi. Baadaye sasa nimekuja kumwangalia naona kama vile mbona mtu kama hayupo.
Hapo saa ngapi ulikaa baada ya muda gani?
Katulia. Nimekaa muda mpaka karibu alfajiri hivi. Muda mrefu mimi najua labda amepitiwa na usingizi.
Kwa hiyo wewe ukurudi kitandani kulala?
Mimi nimekaa pale chini kwa sababu na mimi nikopo kama na pombe kichwani hivi, yani sielewi kwa sababu Ukichanganya sasa na zile hasira, unajua mtu umeshapigwa, una zile hasira afu unaona kabisa amejilaza pale, labda atamka nipige tena. Sijawaza hata kama nifungue mlango nitoke nje. Basi baadaye imefika kwenye saa 11 kama kasoro hivi. Nikawaza sijui mtoto anaenda shule sijui vipi. Nikasema sijui nikamwamshe mtoto. Nikainuka kwamba niende kumwamsha mtoto aende shule. Nikaona mbona mwenzangu simuelewi. Ndio kwa maana muda wote mimi nikajua kwamba ameshapitia usingizi pale kalala. Lakini hali niliyomkuta nayo,
Amelaza, ameangalia juu, yani kichwa kiko juu, macho yako
kichwa kiko juu, kisogo ndo kipo kwenye tiles.
hamna damu zinatoka.
Damu zimetoka kidogo pale. Basi ni moyo na mimi nikaanza tu kupiga mayowe sasa.
Ulimshika sasa, ukaenda ukamshika.
Nikamshika nikamgeuza hivi na geuza hivi, naona mbona haonyeshi ushirikiano. Nikaanza tu kulia sasa. Kulia kwamba msaada pale, watoto ndo wakaamka. Ndo kwanza kuitana sasa, mjumbe nani hivyo.
Jesus.
Basi kuja kukuta pale wakapiga simu polisi, polisi waliofika pale wakuta tayari ameshafariki.
Jesus Christ. Pole sana Rachel.
Asante.
Kwa hiyo mara ya mwisho unaonana na mume wako alikuwa yuko ndani ya chumba chako baada ya kufanya naye mapenzi, ugomvi umetokea, umemuona ndo amelala sasa pale chini. Mapolisi wamekuja, wamekukamata. Si ndio?
Ndio.
Kilichotokea, kilichoendelea, hebu tunywe maji kidogo alafu tutarudi. This is very sensitive na narudia tena, mshukuru Mungu ukiwa hai, mshukuru Mungu ukiwa salama, kwa sababu huwezi kujua ya kesho. We'll be right back. This is Hard Talk with Lilian Mwasha. Hard Talk with Mwasha. We talk it hard, really hard. Welcome back. This is Hard Talk with Lilian Mwasha. Tunaongea mambo mazito kabisa yanayoipata jamii ya leo, na niko na dada Rachel ambaye alipata madhara makubwa tu kwa kutokujua na yalimkuta, na nilikutana naye wakati ninakwenda Segerea kule kutembelea wenzetu. Kwa hiyo nilivyokutana naye niliacha namba ya simu, ametoka akanitafuta. Lakini Rachel, kabla hatujaeleza sasa kwamba umetoka ndio amelala pale, mapolisi wamekuja, nataka turudi nyuma kidogo. Tunaye Mheshimiwa Dr. Waziri Dorothy Gwajima ambaye ni waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia na wanawake wenye mahitaji maalum. Anafanya kazi nzuri sana kuhakikisha kwamba kila mwanamke especially kwenye issue kama zako anasaidika kupitia hilo dawati. Kwa hiyo mimi nataka kujua katika hilo dawati uliweza, kwa sababu wamekwambia ulienda wakakuuliza wewe ukakataa ukasema tuache kila kitu kiko sawa, lakini unafikiri ulisaidiwa kwa kiasi gani na lile dawati?
Lile dawati kwa kweli walinisaidia sana, naweza kusema hivyo.
Yeah.
Kwa sababu hata baada ya kuwa wameniuliza nilivyokataa, nikaambia tutamaliza kifamilia. Hawakuishia tu hapo, niliacha namba za simu, walikuwa wananifuatilia vipi unaendeleaje.
Maskini.
Nikawa tu nawaficha hata kama nimepitia magumu, lakini nikawa naambia tu naendelea vizuri, naendelea vizuri hivyo, lakini walikuwa wananifuatilia mara nyingi sana kuuliza maendeleo yangu. Walihofia labda kwamba bado naendelea kupigwa, lakini pia nilikuwa naendelea kupigwa, ila tu nikawaficha kwa sababu mimi nilikuwa nampenda mume wangu sana. Kwa hiyo nimeficha, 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 kumbe siku zote zinakuwa za mwezi ni 40.
Kwa hiyo una uhakika kabisa kwamba ungefuatilia dawati la jinsia linavyosema na ungefuatilia wanachokushauri leo usingekuwa umepitia hayo maumivu.
Inawezekana pia.
Asante sana Mheshimiwa Dorothy Gwajima kwa kazi nzuri sana unafanya na kwa dawati hilo ambalo linahakikisha, kwa kweli cases ni nyingi sana, na dawati hilo linahakikisha kwamba linafuatilia na kusaidika. Sasa Mtanzania ambaye unanisikiliza, ukiwa umefikishwa sehemu kama hiyo, ni bora useme ukweli. Mapenzi Huwa ni mapenzi sawa, lakini kuna mwisho wa siku inafika mapenzi yanatugharimu. Wale wako kutusaidia sisi, na kwa kusema ukweli wanafanya kazi nzuri sana, kwa sababu hata mimi niko katika jamii nakutana na wengi, na ukifuatilia wengi wanasaidika kupitia dawati lile. So hakikisha ukiulizwa sema ukweli, wakikupigia simu be specific and say the truth. The truth will always set you free. Sasa tunaendelea mwanangu, ndio umekamatwa na mapolisi. Kwa hiyo of course ule mwili na watoto waliona mwili wake, sasa ndio unachukuliwa unapelekwa hospitali. Wewe inakuwaje? Ilikuwaje? Mnipe process hapo.
Mimi wamekuja polisi pale, walinichukua wakanipeleka kituoni kwa ajili ya upelelezi. Nilipelekwa nikadhani labda nitarudishwa ili kwa ajili nije kuzika. Kumbe
Kwa hiyo wakati unakwenda polisi ulijua mume hauna tena.
ndio. Nikajua labda kwamba napelekwa afu nitakuja nirudishwe kushiriki msiba, mazishi na nini, lakini haikuwa hivyo. Nimekaa kule, walisafirisha wakaenda wakazika, wakarudi, kila mtu akaendelea na maisha yake. Mimi nikabaki kituoni pale pale. Wakawa wanakuja kuniona ndugu, jamaa, marafiki, hivyo hivyo. Nimekaa pale kama karibia mwezi. Baadaye nikatolewa nikaenda mahakamani. Kufika mahakamani, kikawaida kesi ya mauaji inasema kwamba kesi hii mara nyingi wanasema kwamba haina dhamana wala yani mahakama za wilaya hizi hazina dhamana ya kusikiliza kesi kama hizo mpaka ikasikilizwe mahakama kuu. Kwa pale walichoniambia, wakaniambia kwamba hawana dhamana ya kusikiliza ile kesi, itapelekwa mahakama kuu na kupelekwa mahakama kuu mpaka upelelezi ukamilike wote. Kwa hiyo akaniambia kwa sasa hivi utakwenda gerezani. Kiukweli niliumia.
Hapo hujaaga watoto. Pole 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 Rachel.
Asante.
Pole my dear, usilie, pole. Yaani pole sana. Kwa hiyo pale unakwenda gerezani, umekaa polisi kwa wiki 3.
Ndio.
Unakwenda gerezani, hujaaga watoto, hujazika mume. Kwa sababu sasa hapo wiki 3 wameshazika.
Ndio.
Pole sana Rachel.
Asante.
Ehe.
Kimsingi hata watoto walikuwa hawajui niko wapi. So walikuwa wakiuliza mama yuko wapi? Wanaambia mama yupo, mama yupo, hivyo hivyo, lakini kwenye msiba hawajaniona nyumbani. Kwa hata kipindi nimekaa chote kule watoto walikuwa hawajui mahali nilipo. Sijajua walikuwa naambiwa niko wapi. Basi nimeenda nimekaa kule.
Pole Rachel.
Asante.
Pole sana. Kwa hiyo hebu nielezee jinsi ulivyoingia pale gerezani. Ulikuwa umevaa nguo za kiraia of course.
Ndio.
Aha. Umetoka zako polisi. Ulikuwa okay, umetoka polisi, kwa hiyo ukachukuliwa na mapolisi pia kupelekwa gerezani.
Ndio. Ndio.
Okay, kwa hiyo polisi, mahakamani, mahakamani, gerezani.
Ndio.
Na wakati wanasema gerezani walikwambia utakaa miaka mingapi? Hiyo 4 yote waliitaja?
Hawakusema kwa sababu nilikuwa bado ni mtuhumiwa mahabusu, hapangiwi miaka, mfungwa ndo anapangiwa miaka.
Okay.
Kwa mimi niliingia kama mahabusu.
Okay. Kwa hiyo sasa unaendaje kule? Okay, kwa hiyo uliingizwa kwenye lile kalandinga, lile ligari likubwa.
Ndio, ndo mara ya kwanza kuliona. Kaingia mule,
Ulikuwa peke yako au ulikuwa una watu wengine?
walikuwepo wengine ambao wamekuja kwa ajili ya kusikiliza kesi.
Pole Rachel.
Kakutana nao pale, mnaungana, mkaondoka nao.
Kwa hiyo ukaenda mpaka Segerea.
Kaenda mpaka Segerea.
Hebu nieleze sasa unafika katika lile ligeti likubwa la Segerea. Ndani ya moyo wako unasemaje kwamba labda nitakaa siku 2 3 nitoke, labda nitaka, yani inakuwaje na mazingira uliyaonaje?
Yaani kiukweli nilikuwa ni yaani kila kitu naona kama vile sielewi, ni kama vile tu si bora hata kufa tu, kwa sababu hapa naangalia mimi ni mjane, nimepoteza mume. Alafu bado nipo napelekwa kule ambako sijui natoka lini au naenda kufanya nini. Ni sehemu ambayo naenda kukaa mwenyewe, naenda nakutana na watu tofauti ambao hata sijawazoea na sijajua hatima yangu itakuwaje. Na watoto nilikoacha kule sijajua wanaishi na nani. Kwa kitu ambacho nikawa nakiwaza sana. Kafika pale kwa taratibu ya kufika pale kuna taratibu wao unaokuwepo pale. Kiingia kuna kusachiwa. Yaani ni vitu ambavyo vinaumiza kiukweli.
Pole sana Rachel, pole sana.
Asante.
Kwa hiyo ilikuwa ni mida ya saa ngapi unaingizwa pale?
Nimeingia pale usiku kwenye saa 3.
Ulikuwa umeshakula?
Nimekunywa chai tu asubuhi.
Niko kwa kituo cha polisi.
Kwa hiyo umekuta wenzako kwa hiyo wafungwa of course wako wengi pale. Kwa hiyo straight umeingia ukapewa kitanda, inakuwaje?
Unapofika ile mara kwanza vitanda mara nyingi vinakuwa vimejaa. Ila kadri siku zinavyoenda kuna ambao wanamaliza muda wao wa kutumikia kifungo au wenye kesi fupi fupi wanaondoka, mwingine anapata kitanda.
Sasa wakati kitanda kimejaa unafanya nini? Unalala wapi?
Unakulala chini, kuna magodoro pale wanaweka. Nilala chini.
Kwa hiyo siku hiyo ikapita.
Siku ikapita, ikapita nyingine hivyo hivyo, siku zikaenda zinaenda zinaenda.
Maisha ya jela, Rachel, yako vipi? Kwa yule mtu ambaye anasikiliza na anataka kuelewa maisha ya jela yakoje, ukiwa kama mwanamke unapata siku zako, kuna baada ya maadhi ya mafuta ambayo unahitaji, kuna issue kama deodorant, dawa ya mswaki, yani nataka kujua how is life like there.
Maisha ya jela,
Chakula ni chakula gani? Mnakula saa ngapi? Mnaamka saa ngapi? Ni kama boarding school hivi? Ni kama shule? Yani maisha yako vipi ya jela?
yani maisha ya jela naweza nikasema ni kama, hatuwezi kusema boarding school kwa sababu wale wa boarding kuna muda wanakuwa na likizo ya kurudi nyumbani. Pale ukishapelekwa hakuna likizo unless umemaliza kesi ndo unaondoka nyumbani. Kuhusu chakula, pale asubuhi wanatoa uji asubuhi saa 12.
Asubuhi saa ngapi? Mnaamshwa au mnaamka wenyewe kwa hiari yenu?
Hapana. Mnaamka, kuna kengele inagonga, mnaamka saa 11:30, saa 12 mnakuwa nje.
Saa ngapi inapigwa?
Shamaliza kuhesabiwa pale, kwa sababu kila siku mnahesabiwa asubuhi na jioni. Shamaliza kuhesabiwa pale ndo mnapewa uji. Shamaliza ule uji.
Lakini samahani nakukatisha. Kuna mswaki na dawa, mnakuwa wakati unaingia umepewa.
Miswaki huwa wanagawa pale kwa sababu kuna vile vitu vinavyokuja vya misaada. Ila vikiisha pia kuna duka ambayo inatoa hizo huduma, mtu anaweza akanunua kwa pesa yake kama ana pesa hivyo. Lakini kama hana ndo anasubiri tena mpaka msaada mwingine uje hivyo, au labda mtu mwingine atokee amnunulie kama ni marafiki hivyo. Hivyo hivyo hata nini pads. Mara nyingi sana tunategemea misaada kwa sababu kuna wengine hawana ndugu, mwingine katoka nchi ya jirani kula kaja kufunga huku hana ndugu wa kumtembelea. Kwa hiyo tunategemea sana, yani misaada ndio kwa tunategemea sana. Watu wenye ndugu ni wachache. Na mwingine unakuta ana ndugu vile vile lakini hawamtembelei.
Watu wanakuwa wanachoka. Unajua ndio mnasemaga kila siku.
Yaani anakuja zile siku za mwanzo mwanzo, baadaye anaona hivi mpaka lini? Kama mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu mpaka wa nne mtu ashachoka. Anasema mimi nimechoka, yani hivyo. Kwa hiyo mara nyingi tunategemea misaada sana ya watu mbalimbali ambao wanaenda pale kwa ajili ya kuwatoa misaada. Inasaidia sana.
Okay. Kwa hiyo asubuhi mkishaamka mnatoka saa 12 mnapewa uji.
Ndio.
Alafu naomba unipe ratiba nzima.
Ikifika kama saa 5, saa 6 mpaka saa 7 hivi, kuna chakula cha mchana ambacho ni ugali na maharage. Sometimes labda kama siku za sikukuu, kama kuna watu wameleta misaada, kuna watu wanataka kuleta michele, wanaleta ng'ombe, utakuta pale wanapika wali na nyama. Lakini kama hamna, utakula tu ugali na maharage ambacho ndio chakula cha kila siku.
Na mnakula mara ngapi kwa siku?
Yaani ukiachana na ule uji ni mlo mmoja huo wa mchana, kati ya saa 5, 6 mpaka saa 7.
Wa saa ngapi? Sasa ukishakula 5, 6 au 7 hapo ndio imetoka hiyo.
Mpaka kesho tena utakunywa uji. Maana saa 9 ni kuingia kulala, saa 9:15.
Jamani, maisha haya, maisha ni kupanda na kushuka. It's such a painful experience. Nataka kujua pale ambapo umekaa sasa umetumia miaka 4. Kwa hiyo ni usiku na mchana na hamna saa. Hauwezi, mnajua kwamba sasa hivi ni saa fulani ukiwa kule ndani.
Hawezi kujua, tunakadiria tu.
Unakadiria kupitia nini sasa? How do you know kwamba sasa hivi ni saa 12, sasa hivi ni saa 1?
Kama hivi usiku tunavyoamshana labda kufanya usafi kwanza, kuoga, kwa sababu kwa kwenyewe unaoga kwa foleni. Tunapoanza kuamshana kisikilia ile azana ya kwanza ile.
Mnaisikia sana.
Unajua ni saa 10 kasoro. Ikilia ile ya pili unajua ile sasa ni asubuhi kabisa, mnakaribia na kutolewa nje. Kwa hiyo mwingine anajua kabisa kabla ya azana ya kwanza ile. Akishavuta muda kidogo ndo inalia ile azana ya kwanza, unakuwa kama vile ameshajua kwamba ikifika muda wa kuamka naamka. Kwa hiyo mnaanza kuweka foleni ya kuoga. Wa kwanza, wa pili, wa ngapi hivyo mpaka wa mwisho. Hamna ile kugombania kwa sababu unakuta labda Seli moja ina vyoo labda viwili au vitatu. Kwa hiyo ukiamka unaenda unamuuliza mwenzako pale nani anafuatia, atakwambia fulani.
Kwa hiyo mnachukua namba bafuni.
Ya, unachukua namba pale ya kuoga. Mnaenda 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 mpaka atakayefikia wa mwisho hivyo mnatoka.
Na sabuni mnapewa?
Sabuni wanatoa.
Lakini deodorant hakuna.
Deodorant hairuhusiwi, wala lotion hairuhusiwi.
Kwa hiyo ni mafuta gani mnapaka?
Perfume hairuhusiwi. Mafuta ni haya ambayo hayana harufu kali, labda Vaseline.
Ambayo mnaruhusiwa kuingia nayo.
Care. Yeah. Sio kuingia nayo. Kitu chochote ambacho unatoka nacho nje hakiruhusiwi, unanunua pale pale.
This is Hard Talk with Lilian Mwasha. Nataka kujua sasa. Hii story inaumiza na nisingependa kui prolong ikawa ndefu, itakuwa ni fupi tu ili tuweze kumaliza na tuweze kujua ni kitu gani Rachel anahitaji ili wewe Mtanzania mwenzangu ulioko Oman, ulioko Canada, ulioko Tanzania, unataka kumsupport, unaweza ukafanya hivyo na Mwenyezi Mungu atakubariki. Kwa sisi ambao tunaamini katika Mungu, tunaambiwa kwamba ukitaka kumgusa Mungu unamgusa katika wahitaji, unamgusa katika wajane, unamgusa katika maskini, unamgusa katika yule anahitaji hata kule jela. Ndio maana watu wanakwenda na kuomba nao na kuwakumbatia, na milango unakuta inafunguka mingi tu pale ambapo unafanya hivyo. Kwa hiyo unaweza ukajoin pamoja na mimi ili tuweze kumsaidia dada Rachel aweze kuwa better kuliko alivyokuwa kabla hajatoka. Kumbuka ametoka muda sio mrefu na nimepata tu bahati ya kuzungumza naye. Nataka kujua ilikuwaje akatoka. Sitaki kupata story nyingi, umeshajua kilichotokea, lakini siku anatoka ilikuwa vipi na alivyokuja huku uraiani amekutana na nini? Ndoto yake kubwa ilikuwa ni nini wakati yuko ndani? Kwamba ipo siku nitatoka. Alijua hiyo siku, alitambua, na alivyotoka ilikuwaje? This is Lilian Mwasha and this is Hard Talk with Lilian Mwasha. We'll be right back. Hard Talk with Mwasha. We talk it hard, really hard.